What's your favorite heels?
What?
Your favorite shoes, your favorite heels.
And in terms of brands or what?
Yeah.
Ebana, wiki iliyopita tulisikia kwamba Rick Ross pamoja na mpenzi wake wameachana na mahusiano yao yamedumu kama miezi 6 hivi. Hivyo baada ya hapo watu wengi wakasema kwamba pengine Rick Ross sasa hivi ataweza kurudiana na Hamisa Mobetto. Unajua, inasemekana kwamba na ni wazi kabisa kwamba Rick Ross pamoja na Hamisa walikuwa pamoja kuanzia mwaka 2022 pale hadi 2023. Mahusiano yao yalikuwa vizuri kabisa na walitangaza hadharani kabisa. Kuna video moja ambayo ilimuonesha Hamisa Mobetto akiwa Dubai na alikuwa amemkumbatia Rick Ross kimahaba. Kuna video nyingine ikamuonesha Hamisa akimkatia mauno Rick Ross na kila kitu. Watu wengi wakasema kweli Hamisa sasa hivi anatuwakilisha vizuri wa Tanzania. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja alikuwa anampongeza sana Hamisa Mobetto. Lakini baadaye Hamisa pamoja na Rick Ross wakaachana na Hamisa akapata huyu mwanaume ambaye anaitwa Kevin, na sasa hivi Kevin na Hamisa hawako pamoja tena. Hivyo kuna jambo ambalo limeonekana leo, watu wengi wanasema ni jambo zuri na ni jambo ambalo tulikuwa tunalitarajia siku za karibuni kutokea. Hamisa inasemekana kwamba amerudiana na Rick Ross, lakini kuna hii hapa video inaonyesha Hamisa pamoja na Rick Ross wakiwa wanaongea video call siku ya leo kupitia Instagram, na ni jambo zuri kabisa na ni jambo ambalo kila mmoja alikuwa anasubiri. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema hapana, hapa wanaongea vitu za biashara tu, lakini watu wengi wanasema kuongea biashara siku zote hizi walikuwa wapi? Kwa sababu kipindi kile Hamisa alikuwa busy na mpenzi wake, lakini pia Rick Ross alikuwa busy na huyu dada mmoja hivi, sijui jina lake ni nani, lakini alikuwa dada mmoja hivi ambaye alionekana kumpenda sana Rick Ross. Lakini juzi huyo dada kwa mara ya kwanza kabisa amethibitisha kwamba hayupo tena katika mahusiano na Rick Ross, na baada tu ya Rick Ross kuachana na huyu mwanamke sasa ndipo ambapo ameanzisha ukaribu tena na Hamisa Mobetto. Hivyo pengine Hamisa pamoja na Rick Ross sasa hivi wanaweza wakawa wanarudiana au wamerudiana, na ni jambo letu ili kwa sababu tunamsubiri kwa hamu kabisa Rick Ross kuja Tanzania. Na kuna interview moja ambayo Rick Ross ameshawahi kufunguka na akasema kwamba katika vitu ambavyo anatamani sana ndani ya mwaka huu ni kuja mlima Kilimanjaro. Hivyo Hamisa anaweza akawa ni mtu ambaye anampokea Rick Ross hapa Tanzania, na pengine ndio maana sasa hivi kuna ukaribu ambao unaonekana kati ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto, na tutarajie vitu vingi sana kutoka kwa Hamisa pamoja na Rick Ross. Hilo ni jambo jema na natumaini kabisa asilimia kubwa ya mashabiki ambao walikuwa na wanatamani Hamisa arudiane na Rick Ross, basi hii ni taarifa njema sana kwao. Tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu. Uwe na siku njema na usiku mwema. Tukutane next time.
What's your favorite heels?
What?
Your favorite shoes, your favorite heels.
And in terms of brands or what?
Yeah. What's your favorite heels?
What?
Your favorite shoes, your favorite heels.
And in terms of brands or what?
Yeah.
What's your favorite heels?
What?
Your favorite shoes, your favorite heels.
And in terms of brands or what?
Yeah. What's your favorite heels?
What?
Your favorite shoes, your favorite heels.
And in terms of brands or what?
Yeah. What's your favorite heels?
What?
Your favorite shoes, your favorite heels.
And in terms of brands or what?
Yeah. What's your favorite heels?
What?
Your favorite shoes, your favorite heels.
And in terms of brands or what?
Yeah. What's your favorite heels?
What?
Your favorite shoes, your favorite heels.
And in terms of brands or what?
Yeah. What's your favorite heels?
What?
Your favorite shoes, your favorite heels.
And in terms of brands or what?
Yeah.